Wakati wote. Imempendeza Mwenyezi Mungu leo tukutane hapa, siku njema sana, siku ya tendo takatifu katika harambee pia ya ujenzi wa kanisa letu. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Ghati Zefania Chomete, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara, natokea wilaya ya Tarime. Imempendeza Mungu nisimame mbele yenu, lakini pamoja na kusimama mbele yenu ni katika kuhakikisha tunajenga nyumba ya Bwana. Ninawapongeza sana viongozi wa dini na ninawashukuru kwa jinsi wanavyoendelea kuhakikisha jambo ambalo linampendeza Mungu linaendelea kukamilika. Lakini pia ninawapongeza na nyinyi waumini wa kanisa hili kwa jinsi mnavyojitoa, kwa jinsi mnavyojituma kuhakikisha tunajenga kanisa ya Bwana. Maana mahala hapa tulipo siku zote ndipo panapotupa hekima, ndipo panapotutia busara, lakini ndipo panapotupa matumaini. Kwa kuwa tunaendelea kupata matumaini sehemu kama hii, hatuna budi kuhakikisha tunakuwa na mazingira mazuri ya kukaa, ya kumtukuza Mungu. Pamoja na hivyo basi, niwaombe tuendelee kushikamana kuhakikisha tunajenga nyumba ya Mungu. Kanisa la Mungu ndilo linalohakikisha kuwaweka viongozi wa chama na serikali na kuwasemea vizuri. Tunapokutana hapa, mara nyingi tunamtukuza Mungu. Unapomtukuza Mungu, unawaombea ndugu, jamaa na marafiki. Basi niwaombe tuendelee kuiombea serikali yetu iliyoko madarakani. Tuendelee kumwombea mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Amepewa kazi kubwa ambayo sisi wenyewe ndio tumempa ya kuhakikisha analisukuma gurudumu katika nchi yetu. Ni mwanamke, ni shupavu, ni imara, ila bila maombi basi anaweza akakwama. Tuendelee kumweka kwenye maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Basi mimi namshukuru sana mkuu wa majengo ambaye pia kwenye siasa kule ni mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Tarime vijijini, aliponifikia na kuniomba kwamba niwe leo mgeni rasmi hapa, na mimi sikusita. Mimi nimetokana na kanisa la Waadventista wa Sabato, kwetu ni hapa Tarime. Kwa hiyo mimi pia ni zao la Waadventista wa Sabato. Nikamwambia mkuu wetu wa majengo nitafika na kuhakikisha tunalijenga kanisa la Mungu. Wangu ambao nimebarikiwa kuupata kwa shilingi milioni 3,500,000. Baada ya hapo tutajumlisha, tutawatangazia nimekabidhi shilingi ngapi jumla. Asanteni sana.